Movie inaanza tu tunakutana na mwanadada anamwaga mauno kama yote. Sasa huyu binti ni mfanyakazi wa ndani anaitwa Eka, na hapa anapiga kazi huku anamwaga mauno kama yote. Sasa kuna huyu mwamba hapa anaitwa Yosefu, ni rafiki wa mwenye nyumba hii hapa. Sasa binti kipindi anamwaga mauno, Yosefu akawa anafurahia kweli kweli yani, huku analitazama uno la binti. Sasa binti alikuwa hajui kama Yosefu yuko hapa nyuma. Sasa kipindi Yosefu anamtazama binti anafurahia pale, akaja huyu mwamba hapa anaitwa Nonso, ndo mwenye nyumba hii hapa. Sasa Nonso alivyoona hiki kitendo alichukia sana, ikabidi kumind Eka na kumwambia kwamba iwe mwanzo na mwisho kuweka mziki huku anafanya usafi na akome kabisa kuwa anacheza ndani kwake. Basi Nonso ikabidi kuomba msamaha pale, kisha akaendelea na majukumu yake. Siku iliyofuata mchizi karudi nyumbani, anakuta mlango umefungwa kwa ndani, ikabidi kugonga pale ili binti amfungulie. Mchizi aligonga kweli kweli yani, kumbe binti huku ndani kapiga usingizi kama wote. Baada ya mwamba kugonga muda mrefu, binti ndo anakurupuka pale na kugundua kwamba bosi tayari ameshafika. Alipofungua tu mchizi akamaindi. Binti ikabidi kuomba msamaha na kumwambia kwamba alipitiwa na usingizi, ndo sababu hakusikia kipindi anagonga. Basi Yosefu ni kucheka tu, maana kila akimwona huyu binti anajikuta anacheka tu kwa matatizo aliyokuwepo nayo. Samida night night akiwa kitaa huku, mshikaji kuna piskali moja hivi imesimama hapa pembeni, akatokea kuielewa sana. Yosefu akamwambia, oa, kama umemuelewa shuka kazungumze naye, ila mwamba ni timbulo, anaogopa mademu vibaya mno. Yosefu ikabidi kujiongeza tu pale, akashuka akaongea na hii piskali, akamuita mchizi, mchizi akazungumza nayo pale. Baada ya hapo akiwa kwenye ndinga, mwamba akamlalamikia Yosefu na kumwambia kwamba kitendo ulichokifanya mimi sijakipenda kabisa. Yosefu akamwambia, oa, sikiza nikwambie kitu mwanangu, mimi nimeona kabisa umeielewa ile piskali. Vipi, umechukua namba? Mwamba akamwambia sijachukua, ila yeye kachukua ya kwangu. Yosefu alimaindi sana na kumwambia kwamba kitu ulichokifanya unanidhalilisha. Leo mchizi akiwa nyumbani, Eka akamfuata na kumwambia kwamba msosi umeisha. Mwamba akamwambia kwamba Eka, miezi miwili tu iliyopita nimeemelea misosi ya kutosha humu ndani, leo hii tu imeisha kweli? Eka akamwambia ni kweli, lazima iishe. Eka akamwambia ni kweli, lazima iishe, maana kila siku humu ndani mimi nakula. Mchizi akamwambia lakini unakula sana, punguza kula. Binti akamwambia itakuwa ngumu kwangu, maana nikipunguza kula tu nitapunguza nguvu za kufanya kazi. Basi mchizi akamwambia mna shida, kesho mchana jitahidi unikumbushe ili nikaemelee hiyo misosi. Binti akawa amemuelewa. Samida baadaye mchizi akiwa ameketi hapa sebleni, binti ndo huyo hapa akanarejea kutoka sokoni. Akamwambia bosi, tayari nimerudi. Mchizi akamwambia sawa. Binti akamwambia bosi, nimesharudi. Mwamba akamwambia sawa, nimeshakuona. Binti akamwambia ah, naona unaangalia TV. Mchizi akamwambia hapana, TV inaniangalia mimi. Bidada akamwambia hivi TV inawezaje kukuangalia wewe? Ina maana ina kamera au? Yaani mwamba haya maswali ya binti yanamkera kweli kweli yani. Sasa upande wa pili huku tunakutana na huyu mdogo wake na Nonso. Huyu mwamba anaitwa Chika, yuko na mpenzi wake anaitwa Benisa. Sasa Benisa bana ana mind Chika na kumwambia kwamba amechoka kuendelea kuwa na mahusiano asiyojua yanahusiana na nini. Chika akamwambia Benisa kwamba sikiza nikwambie kitu. Leo nataka nikuvishe pete ya uchumba na sitaishia hapa. Siku sio nyingi nitakupeleka nyumbani kwetu ili familia yangu ikutambue. Benita alivyoona pete ya uchumba alifurahi kweli kweli yani. Mchizi akamvisha kidoleni, ni furaha kama yote. E bana hakika nani asiyependa kuvishwa pete jamani? Siku iliyofuata hapa nyumbani kwa Nonso, Nonso akampigia Yosefu na kumwambia kwamba ile piskali ambayo aliipatia namba siku ile imempigia na imedai kwamba inakuja hapa nyumbani kwake. Sasa mchizi anaisubiri kwa hamu sana, maana leo anataka itangazie uchumba kabisa. Baada ya hapo mchizi akashuka huko chini na kumuita bidada na kumwambia kwamba aandae msosi mzuri sana, maana leo kuna mgeni anakuja. Binti akauliza huyo mgeni ni nani? Mshikaji akamwambia oya, hayakuhusu, nimekuambia fanya vile nilivyokuelekeza, umenielewa eh? Binti akamwelewa bosi wake. Baada ya masaa machache kupita, piskali ikawa imefika, ikawa imebisha hodi pale, bidada akawa amefungua. Sasa binti alivyokutana na hii piskali, da, moyo wake ukamuuma. Akamuuliza, ehe, una shida gani? Binti akamwambia, ah, nilikuwa namuulizia mkaka mmoja hivi anaitwa Nonso. Binti akamwambia huyo Nonso akae hapa, labda ukajaribu kuulizia nyumba ya jirani. Sasa kipindi anamkatalia pale, Nonso naye akatoka nje, ikabidi kuuliza kuna nini kinaendelea. Bidada akamwambia, ah, huyu sijui ni mfanyakazi wako, sijui ni ndugu yako, nimekuulizia ananiambia haupo. Mchizi akamwangalia kwa hasira sana, akamwambia sikiza nikwambie kitu, sitaki nizungumze chochote kile, nenda ndani. Binti akamwambia, ah, bosi, sikujua kama anakuulizia wewe, nilijua anamuulizia Nonso mwingine. Basi binti kinyonge sana akaingia ndani. Moja kwa moja akaenda mpaka chumbani kwake. Alipofika huku chumbani kwake, binti alikuwa amekaa kinyonge sana. Hii inaonyesha wazi anampenda bosi wake na hajafurahishwa kabisa na kuona bosi wake kaleta mwanamke mwingine humu ndani.
Sasa huku kwa Nonso stori kidogo, dem kashaomba pesa. Hii kitu ilimkera sana Nonso. Nonso akaona kabisa huyu sio mwanamke sahihi kwenye maisha yake, ikabidi kumkatalia, akamwambia asepe tu, maana yeye hawezi kuwa na mwanamke wa design kama yake. Baada ya time kupita, Nonso ikabidi kumpigia simu rafiki yake na kumwelezea kila kilichotokea. Yosefu alicheka kweli kweli yani. Nonso akamwambia kwamba siku zimebaki chache na mama anataka niende na mwanamke, na kila mwanamke anayempata naona nifai kabisa, sijui nifanye nini rafiki yangu. Yosefu akamwambia tuliza kichwa, Mungu atakusaidia, utapata mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Siku iliyofuata tunamuona Chika pamoja na mpenzi wake wakiwa wameripoti nyumbani kwao. Bi mkubwa akawapokea kwa furaha sana. Baada ya kuwakaribisha ndani, bi mkubwa ikabidi kumpigia Nonso simu na kumlalamikia kwelikweli yani. Akamwambia kwamba umri unazidi kwenda, mpaka sasa hivi hujaoa, hivi uko sawa kweli? Mwenzako amesharipoti, tena amekuja na mpenzi wake, hivyo nakusubiria wewe tu, nakupa siku chache, huo umeshafika hapa nyumbani. Chika hii kitu ilimchanganya sana, akawaza ni nini afanye, ikabidi kutoka na kuja moja kwa moja huku jikoni. Alipofika hapa jikoni akamkuta bidada anamwaga mauno kama yote. Mwamba akaganda kwanza, akalitazama lile uno. Oa, uno linashawishi kweli kweli yani. Basi mjomba akaona sio kesi, bora tu amkodi mfanyakazi wake aende naye maskani yao azuge kama mke wake. Akamwambia binti kwamba ninakukodi ndani ya siku 8, nataka twende nyumbani kwetu uigize kama mchumba wangu ambaye ninayetaka kumuoa. Binti alivyosikia hivyo akafurahi sana, akamwambia unataka kunioa? Mshikaji akasema Yesu, niepushe na huo mkosi. Wewe sijakwambia kwamba nataka kukuoa, umenielewa eh? Nimekwambia nakukodi, sio kwamba nakutaka. Binti akazunguka pale akamwambia bosi, hebu nitazame, hivi kweli nilivyoumbika, hivi kweli sina hadhi ya kuwa mke wako? Mshikaji akamwambia sikiza, nikwambie kitu, nisikilize mimi, unataka kazi au hutaki kazi? Nitakunyima hii kazi. Binti alivyosikia hivyo ikabidi awe mnyonge tu. Sawa bosi, nimekuelewa, nitafanya unachotaka. Nonso akamwambia kwamba mama yangu ni msomi sana na anajua pia mwanae nina elimu, lazima mwanamke nitakayemchagua atakuwa na elimu kama yangu. Hivyo kuanzia kesho nitaanza kufundisha lugha ya Kiingereza ili ukifika pale nyumbani usije ukajikanyaga kanyaga. Basi binti akamwelewa Nonso. Siku iliyofuata mchizi akaanza kumfundisha binti pole pole, bidada akaanza kuelewa. Baada ya siku kadhaa kupita, leo ndio ilikuwa siku ya safari. Mchizi kamleta mtu wa makeup, kampiga mtoto wa kike makeup. Mwamba alivyorudi hakuamini macho yake. Binti kapendeza kweli kweli yani. Mwamba akabaki ameshangaa, hivi kumbe wanakaa na piskali ndani humu na sijui. Basi ikabidi kumwambia mlembo kwamba tumeshachelewa, naomba ukachukue vitu vyako uweke kwenye gari ili tuanze safari. Basi binti ikabidi kufanya hivyo. Baada ya masaa machache kupita, ndo hao hapa wameshafika nyumbani. Walipofika hapa, Mwamba akamwambia binti kwamba tafadhali jaribu kuwa makini na uzingatie kile nilichokuelekeza. Binti akaonyesha kumuelewa Mwamba. Basi mama akaja pale kuwapokea pamoja na mke wa Chika, lakini Chika mwenyewe inaonyesha wazi kabisa aelewani na kaka yake. Alivyomuona tu kwa hasira sana akarudi ndani. Basi wakaingia moja kwa moja mpaka chumbani kwao. Wakiwa hapa chumbani, Eka akamwambia mshikaji kwamba inanibidi nitoke nikamsaidie mama kazi jikoni. Mwamba akamwambia oya, hebu punguza wenge. Mama yangu ni mjanja sana. Yaani ukisubutu kwenda jikoni kuna maswali atakuoji, na akisha kuoji utajichanganya. Atagundua kabisa tunamchezea mchezo. Hivyo nakuomba ukae kwa kutulia. Binti ikabidi kumuelewa Mwamba. Baada ya time kupita, Chika akiwa ameketi hapa na mpenzi wake anaangalia movie, Mwamba akaja akachukua remote na kubadili channel. Sasa Chika akashangaa, akamwambia oya, vipi? Huoni sisi tunatazama movie au? Mwamba akamwambia sikiza nikwambie kitu, mimi nataka kuangalia mpira. Mwamba akamwambia sasa mpira usingeangalizia hata chumbani kwako. Wewe ni ustaarabu gani unaofanya? Mchizi akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, hii ni nyumba ya baba yangu na uhuru wa kufanya chochote kile. Yaani wewe umekuja juzi tu unataka kunipangia, si ndio eh? Sikiliza, remote ninayo, hauwezi ukaichukua. Au kama una hasira, katoe ile TV pale ukutani uipeleke unakotaka. Alafu ndio uje uchukue remote. Tofauti na hapo hauwezi ukabadili chochote kile. Sasa majibizano yalivyozidi kuendelea, Chika akajikuta na hasira sana, akamgonga ngumi za kutosha mshikaji. Kama haitoshi akamkalia na juu pale, yani Mwamba alisukumiwa ndundi kama zote. Baada ya masaa machache kupita, mchizi akiwa na kando kando hapa na binti, binti ikabidi kumuuliza, ni kwa nini unamchukia Chike? Mwamba akamwambia kwamba Chike ni mtoto wa nje ya ndoa, yani baba yangu alizaa na mwanamke mwingine. Sasa kipindi baba yangu ana hali mbaya, mama yake alimleta hapa nyumbani na akadai kwamba ni mtoto wa baba yangu. Binti ikabidi kumuuliza, ina maana mzee alikubali kwamba Chike ni mtoto wake au? Mchizi akamwambia hapana, mzee hakukubali, ile ilibidi tupime DNA, lakini DNA ilionyesha wazi kwamba Chike ni mtoto wa baba yangu. Lakini toka Chike amekuja kwenye familia yetu nimekosa furaha kabisa yani, maana Chike nahisi kabisa lengo lake ni kuja kuchukua mali zote za baba yangu. Bidada ikabidi kumtuliza tu na kumwambia kwamba asijali, hakuna jambo lolote lile baya litatokea. Sasa mida ya night night tunaona binti akiwa ameketi hapa Mwamba akamfuata. Sasa hapa tunagundua kwamba hawa wawili walikuwaga na mahusiano, japo hatujui ni nini kilitokea mpaka wakaachana. Nonso ikabidi kumuuliza bidada, ina maana mpaka sasa hivi mume wako hajajua chochote kile kuhusiana na sisi? Binti akamwambia sijawahi kumueleza chochote na sidhani kama ipo siku atakuja kujua chochote kuhusiana na sisi. Basi mwamba akafurahi kusikia hivyo, kisha akaanza kumsifia pale na kumwambia kwamba kwa sasa amependeza sana na inaonekana dogo anamtunza vizuri na nini. Binti naye akamwambia wewe mwenyewe unaonekana sasa hivi unapendeza na unavutia kweli kweli yani. Basi mwamba akafurahi pale, stori zikapigwa kama zote, hii siku ikawa imepita. Sasa leo Eka akiwa ameketi na bi mkubwa hapa, wakawa wanapiga stori kama zote. Bi mkubwa ikabidi kumuuliza Eka, hivi umesoma chuo gani vile? Eka kama unavyojua tena ameishia la 3C, akaanza kujiumauma pale akiwa anafikiria ni nini aseme. Mara ghafla mchizi naye akawa amefika, ikabidi kuokoa jahazi pale. Kisha akamchukua Eka na kurudi naye chumbani. Alipomfikisha chumbani akamwambia Eka kwamba nilishakwambia kaa mbali na mama, unapokuwa karibu na mama, mama atakugundua tu, lakini hutaki kunisikiliza. Naomba unielewe Eka, kaa mbali na mama, mamangu ni msomi, atakugundua mapema. Bidada akamwelewa mchizi. Basi mwamba ikabidi kumwaga na kumwambia kwamba kuna sehemu anaenda mara moja, hivyo atachelewa kurudi. Sasa baada ya masaa machache kupita, Chike anampigia mpenzi wake simu, binti haokoti simu zake. Mwamba ikawa inamchanganya kweli kweli, yani huyu mwanamke atakuwa wapi na mbona ashiki simu zangu? Sasa upande wa pili huku tunakutana na maex wawili, yani mtu na shemeji yake, wanaenjoy kweli kweli yani. Wakati huo wanakula ice cream mdogo mdogo. Sasa kwa mchizi huku anazidi kuchanganyikiwa, kapiga simu za mpenzi wake hazishikwi mpaka sasa hivi. Bi mkubwa ikabidi kumuuliza kuna nini kinaendelea. Mwamba akamwambia najaribu kumtafuta huyu mke wangu lakini simpati, kila nikipiga simu zake zinaita tu hazipokelewi. Basi bi mkubwa akamwambia kwamba aliniaga anaenda supermarket, nadhani baadaye baadaye nini atakuwa amesharudi. Mchizi akashangaa, kwa nini mimi hakuniaga na hajaniambia chochote kile? Bi mkubwa akamwambia hebu tuachane na hayo, kwa nini wewe na kaka yako mnashindwa kuelewana? Mchizi akamwambia mama, mimi sina tatizo na kaka, ila kaka mwenyewe ndo ananichukia, ndo sababu inayopelekea mimi na yeye tunashindwa kuelewana. Upande wa pili huko Benisa na Nonso, Benisa anataka wakitupe kwenye gari, Nonso akakataa, akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, pamoja na yote yaliyotokea mimi siwezi kabisa nikawa na wewe, utabaki kuwa ex wangu na kwa sasa wewe ni shemeji yangu tu. Benisa akamwambia sikiza nikwambie kitu Nonso, mimi nakupenda sana wewe na mimi simpendi ndugu yako, na ndugu yako niko naye tu basi, maana najua yeye mwenyewe anipendi. Na isitoshe nilikubali kuolewa naye kwa sababu rafiki zangu wote wameshaolewa, lakini mimi kwa sasa nataka niolewe na wewe. Na nikwambie kitu, tunaweza tukaoana tukaenda kuishi nje ya nchi, sio lazima tuishi hapa Lagos. Mwamba akakataa kata kata, akamwambia kwamba kiukweli siwezi nikawa na wewe tena. Hii kitu ilimuuma sana Benisa. Baada ya masaa machache kupita, Benisa akawa amerudi nyumbani. Mwamba ikabidi kumuuliza ulikuwa wapi? Binti akamwambia nilikuwa nimeenda supermarket. Mwamba akamuuliza vitu ulivyoenda kununua viko wapi? Binti akamwambia ina maana tuaminiani au? Chiza akamwambia sikiza nikwambie kitu Benisa, inaonyesha wazi unanisaliti. Binti akamwambia mimi nikusaliti wewe kivipi sasa? Mwamba akamwambia sawa, si unajidai mjanja eh? Sikiliza, nikigundua unanisaliti, kitu nitakachokufanyia hautaamini macho yako. After hapo nini, Mwamba akasepa zake. Huku jikoni Nonso kashindwa kuvumilia, maana huyu binti ana kishundu cha kwenda yani. Leo kaamua kuomba mate pale, binti kamtunuku kampatia kama yote. Sasa kipindi wanapeana pale, mara ghafla bi mkubwa akaingia. Sasa bi mkubwa alivyowacheki ikabidi kuvunga pale na kuambia kwamba samani wanangu, nahisi nimewasumbua eh. Wakaambia hapana mama. Bi mkubwa akasema sawa, kuna kitu nilikuwa nimekuja kuchukua tu mara moja, ngoja niende, endeleeni kuenjoy wanangu. Bi mkubwa huyo akasepa zake. Leo asubuhi na mapema mama kawaita vijana wake na kuwauliza wana mpango gani na mabinti waliokuja nao. Nonso akamwambia mama yake kwamba yeye yuko tayari kumuoa mwanamke aliyokuja naye, lakini mchizi akamwambia mama yake kwamba kiukweli mimi sielewi, maana mke wangu simuelewi elewi matendo yake. Sasa Mwamba akamwambia mama, sikiza nikwambie kitu, huyo kijana wako anakusumbua tu, hawezi kumuelewa huyo mke wake sababu yeye mwenyewe mwanaume nusu. Mchizi alivyosikia maneno yalimkera sana, akamind kaka yake. Sasa Mwamba naye ikabidi kummind mdogo wake. Hawa wawili wakajikuta wanamaindiana hapa. Bi mkubwa akajaribu kuwatuliza. Nonso ana hasira na mdogo wake, anaamini kabisa mchizi amekuja kwenye haya maisha yao ili kupora mali zote za baba yake. Baada ya time kupita, mchizi akiwa chumbani hapa, binti ikabidi kumuuliza, jana kuna denda ulinipiga takatifu, lile denda lilikuwa la kumaanisha au ilikuwa ni uongo tu unamdanganya mama yako? Mchizi akamwambia, sikiza nikwambie kitu, kiukweli kwa sasa nimetokea kukupenda sana na nahitaji uwe mke wangu. Binti ikabidi kumuuliza, bosi, umemaanisha au bado tuko kwenye maigizo? Mwamba akamwambia, nimemaanisha, nakupenda sana, tafadhali naomba ukubali uwe wangu. Bidada alivyosikia hivyo akafurahia kweli kweli, yani kama itoshi akamkumbatia pale kwa upendo.
Ye mwenyewe haamini kama leo Nonso ni mali yake. Sasa leo Nonso akiwa anaongea na simu hapa, bidada alipofika tu akamkumbatia mchizi. Mwamba ikabidi kumkataa pale na kumzuia kile anachokifanya. Sasa binti akamwambia kwamba hivi kweli uko tayari kuwa na mfanyakazi wako kuliko kuwa na mimi kweli? Mchizi akashangaa, wewe ulijuaje? Binti akamwambia mimi niliwasikia kipindi mnazungumza kila kitu, hivyo mimi najua kinachoendelea. Pale mnachokifanya mnamuigizia tu bi mkubwa. Tafadhali mimi nakupenda, naomba uwe na mimi. Mwamba akamwambia hapana, mimi siwezi nikawa na wewe, wewe ni shemeji yangu, hivyo ni ngumu mimi tena kuwa na wewe. Sasa kipindi binti anamforce pale, mara mchizi akawafuma. Mwamba ikabidi kuuliza, ina maana mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani? Nonso akamwambia mdogo wake kwamba sikiza nikwambie kitu ndugu yangu, mimi sijafanya chochote kile na mke wako na sijawahi kulala naye, isipokuwa tu yeye ndo amekuwa akining'ang'ania. Mwamba akamwambia unasemaje? Juzi tu mlikuwa mmetoka wote, najua ni nini mmeenda kukifanya huko eh? Ya bana, humu ndani kuliwaka kweli kweli yani, ikabidi kiitishwe kikao cha dharura. Sasa mchizi ikabidi aseme ukweli tu, akadai kwamba yeye hakuna jambo lolote lile baya alilofanya na shemeji yake. Binti akamwambia kwamba sema ukweli, juzi tulienda wote supermarket. Mwamba akasema ni kweli nilimsindikiza sababu aliniomba nimsindikize, lakini hakuna chochote kile kilichoendelea. Sasa kipindi anazungumza pale, binti si akajichanganya, akazungumza Kiingereza chake kisichoeleweka. Ah, yes I do, I'm coming. Watu wakashangaa, huyu naye vipi? Sasa binti baada ya kujikanyaga tu, huyu bidada ikabidi avuruge mambo pale, akaambia mama mkwe wake kwamba sikiza niwaambie kitu, Nonso huyo sio mwanamke wake, huyo ni mfanyakazi wake wa ndani na alikuja naye hapa kwa ajili ya kukuigizia tu mama, lakini huyo sio mwanamke wake. Mama baada ya kusikia hivi alishangaa kweli kweli yani. Na hapa ndo tunagundua kwamba mchizi aliyafanya haya yote ili akabidhiwe urithi wake. Maana baba yake kwenye usia alioandika aliandika kwamba mshikaji asije akapewa urithi wake mpaka pale atakapooa. Kwa hiyo mwamba kaamua kuigiza hivyo ili akabidhiwe urithi wake. Mama hiki kitu ilimuuma sana, ikabidi amfukuze Benita ndani kwake. Baada ya hapo akamwambia bidada naye asepe ndani kwake, hataki kumuona. Mchizi akagoma, akamwambia mama yake kwamba ni kweli alikuwa anaigiza, ila kwa sasa ni mwanamke anayempenda, hivyo hawezi kabisa kaondoka ndani kwao. Baada ya masaa machache kupita, mchizi ikabidi tu kujishusha, akamuita mdogo wake, wakakaa chini na kuzungumza na kuwekana sawa kwa kila walichokoseana. Basi dogo akamwambia brother kwamba sikiza nikwambie kitu bro, kiukweli mimi nakukubali sana yani, japo ulikuwa unanichukia ila mimi sina noma. Bro naye akamwambia mimi pia nakukubali bana, yaliyotokea ulikuwa ni utoto tu, tuanze mwanzo mpya. E bane, wawili hawa wakajikuta wameelewana tena, hivyo familia ikarudi kuwa na amani, furaha pamoja na upendo. Asubuhi na mapema washikaji wameamka kwa pamoja, wanaenda zao mazoezi. Bi mkubwa alivyoona alifurahi kweli kweli yani, akaambia wanangu, hakika leo mmenifurahisha na naomba kwa Mungu muendelee kuwa na maisha haya haya. Hakika leo surprise mlionifanyia ni sawa na zawadi nzuri ya Christmas. Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kuishi kwa amani, furaha pamoja na upendo. Basi washikaji wakafurahi kinoma zaidi. After hapo nini, wakamwaga bi mkubwa, wakiingia zao mazoezi. Wakiwa barabarani hapa, wakashangaa kuona kuna binti mmoja hapa ameanguka chini, afu kuna gari inasepa. Ikabidi wamsogelee huyu binti na kumsaidia. Ikabidi wamsogelee huyu binti na kumsaidia. Mmoja kipindi anamweka sawa, mwingine akatafuta gari, wakamuingiza kwenye ndinga, wakampeleka hospitali. Hakika wawili wameamua kuwa na umoja sasa. Huku nyumbani bi mkubwa ikabidi kumuuliza Eka, hivi ni kweli kabisa muda wote mliokuwa hapa nyumbani mlikuwa mkiniigizia? Eka akamwambia, kiukweli mwanzo tulikuwa tunakuigizia, ila kwa sasa tunapendana kweli. Basi bi mkubwa akamwambia, kama mnapendana kweli naomba umpende mwanangu. Eka akamwambia, sijali mama, hakika nampenda sana. Bi mkubwa akampa baraka kama zote. After hapo nini akamwacha Eka aendelee na majukumu yake. Baada ya time kupita, tunaona Eka akiwa zake chumbani hapa, Mwamba akamfuata na kumwambia Eka kwamba hakika wewe ni mwanamke mzuri sana kwenye maisha yangu na ninakupenda kweli kweli yani. Eka, naomba nikuoe. Eka akamwambia unasema nini? Mwamba akamwambia yes, nataka niwe baba, wewe uwe mama. Yani nimechoka kuishi hivi, nahitaji familia. Eka alivyosikia hivyo akafurahi kweli kweli yani. Kwa mara nyingine tena wakakisi. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, leo ilikuwa ni sikukuu ya Christmas. Hapa nyumbani ni furaha kama zote. Na leo mchizi ameamua kuja kumtambulisha mwanamke mwingine kwa mama yake. Na huyu binti ndio yule binti ambaye siku ile akiwa mazoezini walimsaidia. Mchizi aliona ni mwanamke sahihi kwenye maisha yake, hivyo ameamua kumuoa huyu huyu. Ebane, bi mkubwa akafurahia kweli kweli yani, akatoa baraka kama zote kwa familia yake. Maana kwa sasa wana amani, furaha pamoja na upendo. Ikagongwa cheers moja ya nguvu pale ikiwakilisha amani, furaha na upendo, na hapa ndo inakuwa mwisho wa mzigo wetu siku ya leo. Ukitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mitiririko ya kazi zote kali tunazoziachia kila siku.
Niliyowaletea simulizi hii siku ya leo, langu jina ni Lamfel. Endeleeni kutufuatilia, muendelee kuenjoy siku hadi siku. Tukutane kwenye next recap.